Kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na sasa tuzamie hili ambapo wakazi wa wadi ya Kalobeyei, Turkana Magharibi, wamefanya maandamano na kutembea kwa zaidi ya kilomita 30 hadi mjini Kakuma kuonyesha kutoridhishwa kwao na hatua ya kuhamisha kata ya Oropoi hadi katika kaunti ndogo mpya ya Lokichogio, wakitaka maelezo kutoka kwa afisi ya naibu kamishna eneo hilo. Wakazi hao wanapinga hatua hiyo wakisema kwamba hawako tayari kuanza kutembea mwendo mrefu kutafuta huduma, wakidai hawakuhusishwa ipasavyo.
Wanahudumia wajumbe, machifu, na kumbe sio sisi, kwa sababu ingekuwa hivyo wangekuwa wameita sisi waweke baraza ya watu kukubali ama kukataa mambo ya kwenda sehemu fulani, kwenda sehemu za Lokichogio sub county.
Ile kitu tunashangaa ni kwamba sisi tunaambiwa wako last process ya sisi kupelekwa huko, ilihali kikatiba it is very clear, wakati mambo kama hii inatokea lazima kuwe na public participation, wakuja kwa community watuambie, sasa nyinyi tumesema tunataka mwende upande fulani, mnasema nini?
So kufikia sasa ni kwamba hatujafikia uamuzi wa mwisho ya kwamba ati tumepeleka mpaka upande huu wala tumepeleka mpaka upande huu. Hakuna administrator yoyote ambaye ameambiwa aserve upande huu ama ameambiwa aserve upande huu. Tunasema hili swala bado linajadiliwa, na mi kwangu la muhimu nafikiri we need to do consensus building. Lazima tujaribu bado tukutane, tuzungumze mpaka sote tuwe tunakubaliana, kwa sababu utakuta kuna mrengo bado unavuta huku, mheshimiwa amekuja na wananchi wanavuta huku. Siwezi kuchukua uamuzi huu ama uamuzi huu, bado nataka tufanye mjadala, tuweze kuzungumza, tuweze kufahamishana.
Na mtazamaji, turejee kwenye kaunti ya Uasin Gishu, tuungane moja kwa moja na mwenzangu Elvis Kosgei aweze kutujuza hali ipoje sasa hivi kuhusiana na yale maandamano ya wakaazi, hususan walioathiriwa na ule mpango tata wa elimu.